تنحى يا حزن واهجر فؤادا، توكل بجد بعزم فصيح، فإني علمت بأنك نجوى ولبس خبيث مضل قبيح. تبختر ترجل بصوت وخيل، فما لك في الأرض درب صحيح. إلى الله عدنا وبالله لذنا، ليطوى زمان بئيس شحيح، ليطوى زمان بئيس شحيح. تنحى يا حزن واهجر فؤادا، توكل بجد بعزم فصيح، فإني علمت بأنك نجوى ولبس خبيث مضل قبيح. تبختر ترجل بصوت وخيل، فما لك في الأرض درب صحيح. إلى الله عدنا وبالله لذنا، ليطوى زمان بئيس شحيح، ليطوى زمان بئيس شحيح.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa barakatuh.
Assalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Shehe, karibu tena.
Asante sana.
Karibu tena kwenye jamii ya Dake. Wote unawaona hapa wanakuja tena kukupokea kwa mara ya pili. Kwa mara ya pili tena sherehe kubwa zaidi ambayo tunatarajia itafanyika siku mbili tatu. Watakuona ukisalisha laidi. Unajisikia aje kwa leo?
Kwa kweli wallahi najisikia faraja sana, najisikia furaha sana kuona umenikaribisha mara tena. Kwa kweli hatuna cha kusema. Tunakumbuka tu kwamba mapenzi huwa yanaishi kwenye nafsi, lakini kuna wakati Yanaweza kuguswa kama jinsi mshairi wa Kiarabu alivyoimba akasema, walhubbu yaskunu fil hasha lakin qad yuhassu bil yadi, mapenzi yanakuwa yanaishi kwenye nafsi, lakini wakati anaweza akashikwa kwenye mkono. Sisi wallahi tunayaona na tunayashika mapenzi yenu kwetu. Jazakumullahu khairan.
Mashallah, mara ya kwanza unaenda na jamii kubwa hivi ya kutoka Brisbane, mara nyingi ulikuwa unazoea ndogo. Changamoto gani ambayo ilikukuta kwenye mizunguko hadi kuja kufikia kuja?
Kwa kweli kuwa pamoja, ndio maana Mtume akasema sallallahu alaihi wasallam kwamba watu wawe kwenye umoja, watu wasijipasui, watu wabaki kwenye umoja.
Mashallah.
Kwa kweli changamoto zimekuwa ndogo sana kutokana na jinsi nilivyokuwa na wenzangu, nilikuwa na jamii kubwa, ilikuwa ni faraja kubwa na wepesi sana, yani unajisikia una furaha sana kwenye safari, wallahi alhamdulillah.
Mashallah. Ndio. Naam. Ndio. Basi kwa kumalizia, jamii ndio iko hapa, unawaambia nini wote kwa ujumla ambao walikuja kupokea na mlikuja nao wapate hata kidogo kutoka kwako, dakika 2 inshallah. Karibu.
Tunashukuru sana kwa kweli kwa jamii kuja kutupokea. Hatuna la kuwalipa tu, ni kuonyesha tu jinsi wanavyotujali. Basi tunamuomba Allah tabaraka wa taala awajali kama jinsi wanavyotujali, inshallah tutakuwa pamoja nao katika nasaha za mbinguni. Allah atuwafikishe.
Inshallah. Naam, karibu sana Sheikh, karibu.
Asante sana.
Ndio.
Kwa mara ya kwanza.
Kwa kweli, kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu ambaye kwamba ametuwafikisha si kwa ujanja wetu wala nguvu zetu, bali ni kwa kadari yake, makadara ya Mwenyezi Mungu alipopangilia hivi. Na Allah vile vile kwa kweli tunamuomba walipe kheri. Tunajisikia faraja sana kuona kwamba ni mara ya kwanza tulikuwa tukienda hapa Australia, watu wanakwenda umra mmoja wawili, sasa hivi watu wamejitokeza kwa wingi. Unaona kundi kubwa hili ambalo tumeshirikiana pamoja nalo katika ibada ya umra.
Ndio.
Kwa kweli tunajisikia furaha na faraja. Tunawaomba watu hasa hususan wapupie katika mambo ya kheri kama walivyokuja kupupia kutupokea sisi sote kwa pamoja, tunajisikia vizuri.
Kule.
Changamoto ni kwamba unapokuwa na watu wapya, ina maana kwamba unatakiwa uwe pamoja nao bega kwa bega, kwa sababu ikitokewa mtu mmepishana, amekwenda kulia kushoto na huko pamoja naye, hakuna atakayekuelewa.
Ndio.
Na kuna baadhi ya changamoto tumekutana nazo wapi pale Uturuki. Kuna wakati tumekaa ghafla, mzee hatumuoni, tukapambana pambana biidhnillah, tukamuona kwamba naye anatutafuta na uwanja ni mkubwa. Sasa changamoto ni kwamba unapokuwa na wageni, kuwa pamoja nao, jirani, msiachane, abiria chunga mzigo wako.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh mzee.
Shukran shehe wetu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naamini kwamba ndo mara ya kwanza umeenda Umra, na pia tunashukuru sana kama jamii ya Adak.
Inshallah, alhamdulillah.
Tunajua kwamba na wewe ni miongoni mwa watu wa jamii ya Adak.
Asante,
Unajisikia furaha gani kwa sasa yenye unaweza kuambia watu?
asante. Huku basi ni kizuri kushinda pale tunaona.
Ndio. Naam.
Sasa naomba hii jamii ifuate huku, yende kaone, yende kajione na macho.
Naam.
Sisi tunaona ni vya mingi sana, vya sio hasa kukuelezea.
Sawa sawa.
Sasa tunamuomba ufanye nguvu, mwende mkajionee, kusema sema mtu fulani kwa kuonesha mimi kwa kuonesha kuna ni bongo nzuri huku viko tunaona vya mingi.
Sawa sawa. Ndio. Ndio, ndio. Sawa, tunashukuru.
Salama alhamdulillah. Sasa mchakula. Hapo kusema mazuri sana. Yanarusha mchoko. Asalamu alaykum. Alaikum salam.
Maswali, wewe kama mama, wewe ambaye ni kioo cha jamii, umeenda kutembelea katika nchi tukufu, tulikuwa nataka unaweza kuwaambiaje wamama mawili matatu kwa kile kitu ambacho uliona kule?
Kwa kweli jambo la kwanza ninamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu ambaye hulipanga jambo kuwa kwa muda wake na wakati wake, na huwa linakuwa, na rehma na amani zimwendee mbora wa viumbe, naye si mwingine ni mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Jalla jalalu sallallahu alayhi wasallam.
Ama baada ya hiyo, ninamshukuru Allah kwa kuniwezesha, nimejifunza mengi kiukweli.
Jalla jalalu. Naam, naam, asante.
Karibuni kina mama, karibuni twende mkayaone maraha yaliyo huko.
Mashaallah, Allahu akbar,
Subhanallah, kuna mchoko, lakini ule mchoko ambao uko unasikia ni maraha, ni maraha.
Allahu akbar.
Kwa kweli ni furaha kubwa sana ninayo moyoni mwangu, na ninaweza penda na nyie tuweze kuichangia kwa pamoja. Kwa kweli, karibuni, karibuni, mtayasoma mengi, mtafaidika mengi na mtakuwa na kiukweli imani itapanda.
Mashaallah, mashaallah. Shukran. Shukran, shukran mama kiongozi.
Kiukweli ni
Nilikuwa nataka, maanake kuna watu wengine wanataka waende lakini wako na mashaka, labda bado ningali na madhambi mengi, labda hivi. Just watu wapatie mawili matatu kuhusu hapo.
kiukweli binadamu ni binadamu. Mwenyezi Mungu ametuumba dhaifu, na kama ametuumba dhaifu ni kwamba tuna makosa, tunamkosea.
Naam.
Ukitegemea siku ambayo utasubiriaga siku nimesamehewa au siku sina madhambi, nafikiri hiyo siku haitatokeaga.
Naam.
Twende huko tukaone, yani tuione imani, tuone Uislamu, tusikie raha ya Uislamu. Subhanallah, ukifika kule unajisikia tofauti tofauti, yani utajisikia mwenyewe tofauti, utatamani kwenda na kwenda na kwenda.
Mashaallah. Mashaallah. Mashaallah.
Nikimaliza
Yeah. Tukimalizia la mwisho mama, tupatie uzuri wa group, gisi mmeenda mmesafiri group, unaweza kuwa na uzuri gani, umuhimu gani? Kwa sababu kuna watu wengine wanaenda umoja umoja, inaweza kuwa different gani ya kwenda kwa group na kwenda umoja umoja?
kwa kweli kusafiri kama grupe kuna advantage nyingi sana. Ya kwanza naweza nikasema ni ile unakutana nchini ya kigeni, kuna watu wengi, ndio ile nimesema mkifika kule mtasoma mengi, mtaona kumbe mimi bado katika Uislamu.
Naam.
Lakini mkifika kule kuna watu wengi wengi wengi, lakini mkiwa kama grupe mtasaidizana kwa mambo mengi sana, mengi sana.
Mashaallah. Mashaallah.
Kwa kweli ninaona ni bora sana kwenda na grupe tofauti na kwenda wewe peke yako.
Shukran. Mashaallah mama, asante sana mama yetu. Mama, patia mfano mzuri, tuambie kitu kidogo ambacho umeona kule, kwa sababu tupatie na sisi moyo, next time na sisi tuende inshallah. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Like ukienda Maka na Madina, like unaona kama haujakuwa like hapa hakuna cha ushagawahi kufanya, ila ukienda kule kabisa imani inapanda, watu wana struggle, like watu wana work so hard kwa ajili ya Allah.
Mashaallah, mashaallah. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar.
Hii yenye tuko na mwe, hii sio imani yenye mko nayo hapa, lakini ukifika kule utaona utakuwa na
Mashaallah. Takbir. Allahu akbar. Takbir. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Okay, Kiswahili hatujui Kiingereza. Ulienda kumaka kuvisit Maka, you know your role model, mashallah. May Allah bless you. Tell us, what did you like? Uliona nini kitu kizuri? Uliona nini? Like unaweza kuambia wengine ma girls wakuwe role model, wakufuatilie kama jinsi wewe ulifanya, mashallah. What have you done?
I enjoyed the trip, alhamdulillah. It was very, very fun.
Mashallah, that's
I got to see the historical sites of Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu alaihi wasallam.
I got to see his burial. I got to see where he first got the Quran, and I got to see a lot of interesting sites for him.
Mashallah. That's wonderful.
So what I'm going to say to this generation of this place, this future generation, is that if you have the chance to go Umrah, take it as soon as you get it, inshallah.
Mashallah, that's good. Are
Ya.